HabariWikiendi imetembelea katika kaya zilizopo katika kijiji cha Nyumbanitu na kukutana na familia mbili za koo moja. Nilianzia kwa familia ya Julius Msigwa ambaye miezi michache ijayo anatarajia kufikisha miaka 60 ya umri wake. Akiwa nyumbani na mke wake, mara nyingi wanatumia muda wao kufurahi na wajukuu.
Tuna furaha sana muda huu kuona kwamba na familia zimesikia maadili yetu, zimetia wajukuu hao wanakuja kutuona na wanatutembelea. Ndio furaha yetu kubwa sana tunapoona hivi.
Msigwa anasema pamoja na mapokeo ya maadhimisho ya siku ya wapendanao, jamii inapaswa kuzingatia misingi ya upendo wa dhati.
Tunafanya mengine kuiga. Tamaduni zetu sehemu kubwa tunaziacha. Kwa mfano hii sikukuu ya wapendanao, yawezekana pengine tumekosa kuelewa zaidi zimeanzia wapi. Pengine kwetu Afrika hii sikukuu tumeanza kuipokea tu ilikotoka, sio kwetu. Sasa tumeiga na sisi tumeona kama ni kitu kizuri ambacho kuendelea kufanya kukifuata, na kinatukumbusha watu kwamba tupendanao kama watu wanaopendana. Lakini unaweza kuona wanapendana si kwa muda wote, wakimaliza lile zoezi au wao wanasema wanapenda, wameweka maua na nini, siku nyingine wanakuja kuona wameachana, japo wanatangaza kwamba tupendanao. Ndio tunasema wasifanye kama maigizo ya kusema tupendana, tunapendana, huku wanataka wamalize tu swala la sikukuu hiyo, lakini cha msingi waendelee kupendana kwa muda wote.
Mke wa Julius Msigwa anasema yeye anaamini kiini cha upendo kinaanzia kwenye familia na baadaye husambaa kwa jamii nzima.
Mimi nakumbuka yani kama wazazi wangu walikuwa wanapendana na wanapatana vizuri tu, na kila kitu walikuwa wanakijenga kwa wote, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio maana na sisi watoto malezi ni yale yale yanaendelea, ila hata mimi hapa yani nikienda tofauti, basi na uzao wa watoto wangu utakuwa unaenda tofauti.
Kwa upande wa familia ya Edison Msigwa na mke wake, wao wametimiza miaka 34 ya ndoa yao wakiwa pamoja. Wamekuza watoto 6 ambao baadhi yao wameshakwenda kuungana na jamii nyingine mahali kwingine.
Mara nyingi watu wana upendo wa nje. Aidha mwingine anaweza kumpenda mwenzake kwa sababu aidha ana fedha au ana gari, ndio anaonyesha upendo, lakini akishaishiwa pesa, upendo umeisha. Anaona kama upendo sasa haupo kwake. Lakini nataka niseme kwamba upendo kwenye maisha ya ndoa sio pesa, sio gari, sio nyumba. Upendo ni ule unaohusiana na mtu na mtu kuwa pamoja kwa moyo kabisa.
Mabadiliko ya kukua kwa sayansi na teknolojia yanatajwa kuwa na athari katika suala zima la upendo.
Huko nyuma ilikuwa mtu anaweza kuondoka nyumbani kwake kwenda kumsalimia ndugu. Aidha anaweza kuwa Tanga, anaweza kuwa Iringa, anaweza kuwa Dar es Salaam. Anaamua apoteze nauli kwenda mpaka akaonane naye. Lakini kwa dunia sasa mkishaongea kwenye simu basi imeisha, tunasema ni sayansi, lakini ni ile sayansi ambayo inaondoa ule upendo wa dhati wa ndani.
Sikukuu ya wapendanao imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka duniani kote, huku makundi ya vijana yakiwa mstari wa mbele kuadhimisha siku hiyo. Emmanuel Kalemba, HabariWikiendi, Njombe.